Nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema, lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote, lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe, ache atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya, lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye Hussein. Kwa hiyo hayo ndo majibu yangu mdogo wangu, shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan. Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha.
Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema, lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote, lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, ha? Sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe, ache atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya, lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye Hussein. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu mdogo wangu, shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.